Naam, moja kwa moja basi kwenye Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu, tupate kujua mambo vipi. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo la Misuuni kule Machakos. Misuuni kule Machakos, kulitokea kioja kimoja kule Mayakos, ambapo kuna shamba boy mmoja katika boma moja la hapa alijipata kona mbaya kwa kumpiga picha mke wa mdosi wake na kuiweka kama kitambulisho. Unaona ile unaweka kama screen saver ama unaweka kwenye mtandao, unaweka kama kwa page yako. Ukiweka kwa page yako, yani kwenye mtandao unaweka picha ya mdosi, mke wa mdosi wako. Really? Who does that? Unapiga mke wa mdosi wako alafu unaenda kwenye WhatsApp page yako unaweka hiyo ndio picha yako pale, status page, photo yako, enda kwenye Facebook pale na nani anafanya hivi? Na huyu ni shamba boy anaweka picha ya mke wa mdosi wake, lakini naye pia anarudi anamwambia, unajua niliona mke wako, unajua wewe, anaambia mdosi wako, unajua mke wako ni msupu, ako sawa. Kwa hiyo basi nikaona picha yake inapata likes nyingi kwa page yangu, kwa hivyo nikaiweka. Kwa hivyo yeye anasema tu kilo, who does that? Mke wenyewe. Sasa si ngeni ungepiga boss. Piga boss weka pale. Lakini ai, alafu anamwambia tu anakaa poa, nikiweka picha yake watu wanaleta likes nyingi. Wengine wanamwambia congratulations wakidhani ameoa. Wewe, tabia gani? Tafadhali. Na ili utumie picha mtu yeyote, ni vema omba ruhusa kwanza. Mwambie kama vile manager fulani, namwambia kuna manager ako hapa mmoja, mwambie manager so and so, ningependa nitumie picha yako. Akisema sawa, ni vizuri. Uliza ruhusa kwanza. Naam, nikitoka kule basi nimalizie eneo la Mtwapa mjini, ambapo basi inasemekana kwamba kuna ndugu na dada mmoja ambaye wanapanga kuoana hivi karibuni, alafu akafika mahali, unajua wamekuwa kwa uchumba kwa muda. Kwa hivyo uchumba wao unaelekea kuwa harusi, ama kuwa ndoa. Kwa hivyo dada akafika mahali akampa huyu mwanaume, mwanadada akamwambia, Mr. So and so, nakupa makataa siku 12. Number one, in the next 12 days, ili nikubali kuolewa nawe cha ukweli. Number one, nataka pesa fulani ya nywele. Nataka pesa fulani na nywele, nataka kununua ile inaitwa human hair. Nataka kununua human hair. Nywele ya mtu, si utunze yako, ipake avocado na kadhalika. Anyway, anataka pesa za nywele, anataka zile makucha za kuweka. Anataka sijui, akampatia vitu lists. Nataka sijui makeup ya aina gani, nataka kiatu aina gani. In the next 12 days, hiyo ndio nitakubali kuolewa na, kwani hiyo ni bipartisan nyingine. Kununua vitu. Inashangaza. Anyway, unampa masharti ndio olewe naye? Kwani mtaishi kwa masharti kwa ndoa yenu? 12 days. Nakupa 12 days. Nakumbuka nimesikia upande huu mwingine wana upinzani wakisema tunasema mazungumzo haya yafanyike in 1 month. Sasa huyu mwanaume amepewa 12 days. Akiwa ni wewe utadu? Kwani uhusiano ni vitisho na ultimatum? Ai, ni katika Pitapita za kwangu, tafakari zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Ulimwengu una mambo bana. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako na Mungu akutende wema. Subscribe. Alafu weka comment yako hapa. Angekuwa wewe ni huyu mwanaume umepewa 12 days, ungedu subscribe. Bye bye.